Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu, jiandae kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Unaweza ukaandaa daftari lako, peni yako na Biblia yako. Unaweza ukatumia hata simu yako kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu na kusoma hata Biblia iliyo kwenye simu yako. Karibu tusikilizane. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa ajili ya neema yako tena kutupa nafasi ya kusikiliza neno lako la uzima. Neno lako ni kweli, e Bwana, na ndiyo silaha. Maana e Bwana, kwa neno lako tunamshinda shetani, kama ilivyoandikwa, nao wamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Basi kwa jina la Yesu Kristo tunaamini neno lako ni ushindi, e Bwana. Kwa hilo tutamshinda shetani na kuyashinda mengi ambayo yanakabili maisha yetu. Tunaomba uwe nasi e Bwana, husika katika kufafanua na kutafsiri katika moyo wa kila mtu ambaye anasikia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kwako, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo nililonalo siku ya leo linafundisha jinsi ambavyo tunaweza kuharibu kazi za Ibilisi. Somo tulilonalo leo linatufundisha namna ambavyo tunaweza kuharibu kazi za Ibilisi. Ndilo somo ambalo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Na neno tunalosimamia linatoka kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, ndasoma mstari wa 7 mpaka wa 9, lakini mstari ambao nataka tusimamie ni mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9, imeandikwa: watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, kwa kusudi hili, kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Naomba nirudie mstari wa 8. Imeandikwa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tunaona anatanguliza kwanza kesi, ndipo anaposema kwa sababu gani mwana wa Mungu alidhihirishwa. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini ameng'amua kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi? Kwa sababu Ibilisi ndiye ambaye tangu mwanzo alikuwa akitenda dhambi. Kwa hiyo, kwa kuwa yeye ndiye chanzo cha dhambi na ndiye wa kwanza kutenda dhambi, kwa hiyo tunapomuona mtu anatenda dhambi tunatambua kwamba huyo amekuwa wa Ibilisi, kwa sababu mtu hakuanza kutenda dhambi. Alianza kutenda dhambi tangu mwanzo ni Ibilisi, yaani shetani. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonesha kwa sababu mtu hakuanza kutenda dhambi tangu mwanzo, kwa sababu hakuwa na asili ya dhambi, lakini Ibilisi ndiye aliyekuwa anatenda dhambi tangu mwanzoni. Kwa sababu ndiye aliyekuwa anatenda dhambi tangu mwanzoni, ndiye anayemfanya mtu atende dhambi, ndiye anayemfanya mtu afanye maovu, ndiye anayemfanya mtu afanye yanayomchukiza Mungu, kwa sababu Ibilisi ndiye anayefanya ndani ya mtu mpaka mtu anakuwa muovu, mpaka mtu anatenda dhambi, mpaka mtu anafanya mabaya. Kwa hiyo Mungu akaamua kumuonesha Yesu, akaamua kumdhihirisha Yesu, kumfanya Yesu aonekane, akamtokeza Yesu duniani, akamleta Yesu duniani. Lakini kusudi la kumleta Yesu duniani ni kuziharibu kazi za Ibilisi, ambazo kazi za Ibilisi mojawapo ilikuwa ni kufanya dhambi, maana yake ni kuasi. Kwa Yesu alifunuliwa, Yesu aliletwa kwetu, Yesu alitokezwa duniani.
Makusudi apate kuziharibu, apate kuzivunja, apate kuziangamiza, apate kuziua kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kwa Yesu Kristo kuja ndipo ambapo anaweza kumfanya mtu akawa mtu mwema, akawa mtu mzuri, akawa mtu anayetenda mambo ya haki, akawa mtu ambaye anatenda mambo yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Yesu anayoifanya ndani ya watu kwa kuziharibu kazi za Ibilisi za kumshawishi mtu kufanya maovu na mabaya. Alafu Yesu anaweka ndani ya huyo mtu kufanya yaliyo mema, kufanya yaliyo ya haki na kufanya yanayopendeza Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo alidhihirishwa ili apate kuziharibu na kuziangamiza na kuziua kazi za Ibilisi. Shangilie Bwana Yesu kwa kuwa ndiye aliyefunuliwa, ndiye aliyeletwa duniani ili apate kuziharibu kazi za Ibilisi. Shangilie Bwana Yesu kwa sababu ndiye anayeharibu kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulia kusema, kazi mojawapo ya Ibilisi ni kuasi, kufanya yasiyo haki, kufanya maovu na mabaya. Ndiyo kazi ya Ibilisi mojawapo. Kwa hiyo Ibilisi anashawishi watu wamwasi Mungu, anashawishi watu wafanye kila lililo baya mbele za Mungu, wamkufuru Mungu, watukane mambo ya Mungu, wayadhihaki mambo ya Mungu, wafanye kila baya, watukane kila jambo zuri la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekuwa akifanya hivyo tangu mwanzo. Kwa hiyo zipo kazi nyingine nyingi ambazo Ibilisi anazifanya kwa watu. Zikiwepo kazi zingine anazozifanya kwa watu ni kuhakikisha anaharibu mahusiano ya mtu na mtu, ni kuhakikisha anaharibu mtu asitimize ndoto zake, ni kuhakikisha kwamba anaharibu watu wasifanikiwe, anaharibu watu wasiwe na maisha mazuri, anaharibu watu wasielewane, anatia ugomvi kati ya mtu na mtu, anaharibu kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye mahusiano ya ndugu, anaharibu ili hao watu wasielewane. Hizi ni kazi za Ibilisi, na siku zote anapozifanya anazifanya kupitia hata ndugu zetu, anazifanya kupitia hata mabosi zetu, anazifanya kupitia hata wazazi wetu, anazifanya kupitia hata wadogo zetu au dada zetu au kaka zetu, anazifanya kupitia hata ndugu wa karibu au wafanyakazi wenzetu. Ndivyo anavyofanya shetani, akiwatumia wale watu ili aharibu maisha yako, ili avuruge maisha yako, ili akuache wewe na maisha mabaya na kuweke wewe kwenye maisha ya kutokuendelea wala kutokufanikiwa. Maana siku zote Ibilisi asingetamani uwe na maisha mazuri, asingetamani ufanikiwe, asingetamani umuishi maisha ya kumpendeza Mungu, bali kila siku anataka akusababishie uwe na maisha mabaya yanayochukiza Mungu, na hiyo ndio raha yake Ibilisi. Lakini Yesu aliletwa makusudi apate kuziharibu kazi za Ibilisi. Na kweli Yesu Kristo amekwisha kuharibu kazi nyingi za Ibilisi. Shangilie Bwana Yesu. Ukiangalia kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 na mstari wa 10, utaona Yesu anaonesha sababu ya kuja kwake. Yohana sura ya 10 na mstari ule wa 10, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari ule wa 10. Neno la Mungu linatuonesha kazi za Ibilisi ni zipi, lakini na Yesu jinsi ambavyo alikuja kuziharibu hizo kazi za Ibilisi. Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 imeandikwa ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unaona, Yesu anakuja tofauti na Ibilisi anapokuja kwenye maisha ya watu. Shetani anapoingia kwenye maisha ya watu, anapotuma jini au anapotuma mzimu au anapotuma pepo au anapotuma roho chafu au anapotuma roho mbaya kwa mtu, makusudi apate kumwangamiza, makusudi apate kumharibu, makusudi apate kumvuruga ili amkwamishe kwenye maisha yake. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa tunaona Yesu siku zote amekuja kinyume cha kazi za Ibilisi.
Yesu amekuja kinyume cha kazi za Ibilisi. Shetani anapokuja kuharibu, Yesu anakuja kutengeneza. Shetani anapokuja kuangamiza, Yesu anakuja kuokoa na kuponya. Shetani anapokuja kuua, Yesu anakuja kumpa mtu uzima. Kwa Yesu siku zote yuko kinyume na kazi za shetani. Shangilie Bwana Yesu. Kwa kuwa yuko kinyume na kazi za shetani kwenye maisha ya mwanadamu. Huu ndio uzuri wa Bwana Yesu na ndio uzuri wa Mungu. Ndiyo sababu kubwa ya kwamba Mungu anatupenda mpaka akamtuma Yesu Kristo aje duniani, kwa sababu yeye anatutakia mazuri, anataka tuwe na maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ndivyo ambavyo Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Labda nikuoneshe ambavyo Ibilisi alivyokuwa anaharibu maisha ya watu. Tuone mfano, alafu tuone jinsi ambavyo Yesu aliweza kuziharibu kazi za Ibilisi kwa wale watu ambao shetani alikuwa anawatumia, alikuwa anafanya kazi ndani yao, alikuwa ametuma majini ndani yao, alituma roho chafu ndani yao, alituma roho mbaya ndani yao, alituma mapepo ndani yao, alituma mizimu ndani yao. Lakini Yesu alikuja akayatoa hayo ndani ya mtu na kumweka mtu kuwa vizuri, mtu akarudiwa na akili yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati fulani tunapoona vichaa, mtu amekuwa kichaa, ukiangalia kulikuwa na kichaa ambaye alikuwa anakaa porini, alikuwa anashinda makaburini, watu walikuwa wanashindwa kumkamata, wakimfunga minyororo anakata, wakimfunga kamba anakata. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu alifukuza wale pepo na roho chafu waliokuwa wamemtia kichaa yule mtu. Baada ya kumtoka yule mtu akawa na akili timamu, na tena alikuwa anatembea uchi wala haoni kama yuko uchi, bali akavalishwa nguo nzuri, akavaa vizuri, akawa ni mtu mzuri kabisa. Maana Yesu alikuja kumrudishia akili yule ambaye shetani aliziharibu akili zake. Yesu akazitengeneza akili za yule mtu zikawa akili nzuri. Mshangilie Bwana Yesu ambaye anaingilia kati kwenye maisha yetu, hata tunapoolewa na Ibilisi. Anapokuja kuharibu maisha yako, anapoharibu maisha ya ndugu yako, anapoharibu maisha ya watoto wako, anapoharibu maisha ya wazazi wako, Mungu amemtuma Yesu ili aweze kumharibu shetani, kuziharibu kazi za shetani, ili kumfanya huyo mtu ambaye shetani amemharibu awe na maisha yake mazuri. Yesu yuko kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Yesu yuko kwa ajili ya kuyarekebisha maisha yako. Yesu yuko kwa ajili ya kukufanya urudiwe na akili zako timamu. Yesu yuko kwa ajili ya kukufanya ufanikiwe katika maisha yako. Yesu yupo kwa ajili ya kufanya uwe na maisha yale ambayo alikupangia uwe nayo. Yesu, Mungu alikupangia maisha yako mazuri. Ndio maana Yesu yupo kwa ajili ya kuhakikisha anarekebisha maisha yako na kuyafanya maisha yako kuwa mazuri. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo mtakatifu, kwenye sura ile ya 12, kitabu cha Mathayo sura ile ya 12, na kuonesha mifano ya jinsi ambavyo shetani alikuwa anaharibu maisha ya watu, lakini Yesu alikuja kuyatengeneza maisha ya watu. Kwa kutengeneza maisha ya watu, maana yake ameharibu kazi za Ibilisi alizofanya kumharibu mtu na kuyaharibu maisha ya watu. Lakini Yesu anapokuja kuyatengeneza maisha ya mtu kwa namna hiyo, ameharibu kazi za shetani. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 12, Mathayo mtakatifu sura ya 12 na mstari ule wa 22. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 na mstari ule wa 22 imeandikwa hivi. Mathayo sura ya 12 na mstari ule wa 22, anasema wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu. Naomba usikie tena. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Kwa hiyo unaona kabisa pepo liliingia ndani ya mtu likamfanya mtu akawa bubu na likamfanya mtu akawa kipofu. Wakati fulani tunaona mtu amekuwa bubu, tunadhani ni ugonjwa wa kawaida.
Wakati fulani tunamwona mtu amekuwa kipofu, tunadhani ni ugonjwa wa kawaida, lakini neno la Mungu linatuonesha pepo ndiye aliyemtia upofu yule mtu. Pia pepo ndiye aliyemfanya yule mtu kuwa bubu. Kwa hiyo sio kila bubu ni bubu, sio kila kipofu ni kipofu, isipokuwa pepo au roho chafu, mashetani, majini yamemtia upofu huyo mtu, yamemfanya huyo mtu kuwa bubu, yamefunga ulimi wake asiweze kusema, yamemfumba macho yake asiweze kuona, na mengine inawatia watu hata kiziwi ili asiweze kusikia. Kwa hiyo huwa ni mapepo. Sio kila ukiziwi ni ukiziwi wa kawaida, sio kila ukipofu ni ukipofu wa kawaida, sio kila ububu ni ububu wa kawaida. Tunajifunza hapa kwamba kumbe pepo alipotoka na yule mtu aliyekuwa bubu akaanza kuongea. Pepo alipotoka yule mtu kipofu akaona. Kwa hiyo mapepo yanapoondoka kwa watu, ndipo yale mambo ambayo watu walikuwa hawawezi kuyafanya au walikuwa hawawezi kuyatenda wanaanza kuyafanya, kwa sababu shetani yupo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, kuwatia upofu wasione, kuwatia ububu wasiongee, kuwaziba masikio wasisikie. Lakini Yesu anakuja kuziharibu kazi za Ibilisi. Yesu aliletwa ili aziharibu kazi za Ibilisi, na Yesu alishakuja, alishakuwepo duniani. Kwa hiyo kazi za Ibilisi lazima ziharibike. Kazi za shetani ni lazima kuharibika. Hakuna sababu ya kuacha kazi za shetani zikaendelea kufanyika. Hakuna sababu ya kuacha kazi za shetani kuendelea kutuathiri kwenye maisha yetu. Ni sisi kuhakikisha kwamba tunaharibu kazi za Ibilisi, nazo ziharibike, ili tuyapate yale mema ambayo Mungu alituandikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipotoa ile pepo, yule kiziwi akasikia, yule kipofu akaona, bubu akaongea. Kwa hiyo pepo lilimtia mtu ububu, pepo lilimtia mtu kipofu. Kwa hiyo linapotoka ndipo mtu anaona aliye kipofu, na yule aliyekuwa bubu anaanza kuongea. Na hao walikuwa ni mabubu wa kawaida kabisa, na walikuwa ni vipofu wa kawaida kabisa, walikuwa ni wale ambao hawasikii wa kawaida kabisa, wala sio hadithi, bali ni jambo ambalo lilikuwa kweli na lilitokea kweli. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiendelea mbele kidogo, tunaona hapa yalifanyika wakati Yesu yupo, ikithibitisha kwamba yeye alikuja ili aziharibu kazi za Ibilisi. Haya yalifanyika Yesu akiwa hai duniani kabla hajafa na kuondoka na kwenda mbinguni. Lakini tuone, je, tunaweza tukajiuliza, ilifanyika wakati Yesu yupo tu, kwa hiyo hayafanyiki tena? Jibu ni hapana, yanaendelea kufanyika kwa sababu Yesu alipoondoka bado katika roho anaishi na watu wake, wale waliomwamini Yesu yuko pamoja nao. Kwa hiyo bado ameendelea kuziharibu kazi za Ibilisi mpaka leo, na kazi hizi zinafanyika na wale ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa kuwa wamempokea Yesu, Yesu yuko pamoja nao. Wanapoendelea kuziharibu kazi za Ibilisi, Yesu ameendelea kuziharibu kazi za Ibilisi akiwa mbinguni, lakini pia akiwa anakaa katika roho za watu waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana Yesu, maana hata sasa bado ameendelea kuziharibu kazi za Ibilisi. Tuone, tuendelee kuona. Nikuoneshe mfano ambao baada ya Yesu kuondoka pia aliendelea kuziharibu kazi za Ibilisi. Tuone alivyoendelea kuziharibu kazi za Ibilisi. Wakati Yesu ameshakufa, akazikwa na akafufuka, akapaa mbinguni, tunakuja kuona kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli. Yule Sauli alikuwa ni mtu ambaye amesoma Torati ya Mungu vizuri kabisa, lakini alikuwa anawaua kila ambao walikuwa wanahubiri habari za Yesu. Lakini akiwa katika kwenda kuwatafuta waliokuwa wanahubiri habari za Yesu, akiwa njiani akapigwa na mwanga ukampofusha macho. Akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli. Akasema, wewe nani Bwana? Akamwambia, mimi ni Yesu Kristo unayenitesa. Lakini alichomwambia, unifanye nini? Akamwambia urudi. Akarudi mpaka Dameski, ambayo ndio Syria tulionayo leo. Aliporudi mpaka Dameski, akaenda kwenye nyumba fulani, amefikia hapo ndipo Mungu akamtuma Mtumishi mwingine akamwambia, nenda ukamwombee Paulo, maana ni chombo changu apate kufanya kazi zangu. Sauli aliyekuwa muuaji, aliyewatesa watu waliokuwa wanahubiri Yesu, ndiye ambaye Yesu akiwa tayari Yesu alishakufa, lakini kwa sababu anaishi alimtokea akampiga upofu, akamfanya Sauli abadilike asiwe muuaji tena. Maanake Yesu aliziharibu kazi za shetani kwa Sauli aliyekuwa anawaua watu waliokuwa wanahubiri habari za Yesu, akimfanya huyu Sauli kuwa mtu mzuri, kuwa mhubiri wa neno la Mungu. Na ndiye ambaye katika Biblia ameandika nyaraka nyingi sana za maneno ya Mungu kuliko mitume wengine wote, kwa sababu Yesu aliweza kuziharibu kazi za Ibilisi akambadilisha Sauli. Ndivyo ambavyo hata wewe, hata ndugu yako, hata mume wako, hata mke wako, hata watoto wako, Mungu anaweza kuwabadilisha. Hata kama walikuwa wabaya, shetani ameharibu maisha yao na kuwafanya kuwa watu waovu, anawatumia kufanya mabaya. Yesu yupo duniani, anaweza kuharibu hizo kazi za Ibilisi. Huyo ambaye alikuwa ni mtu muovu na mbaya, ambaye kwako amekuwa ni mtu asiyefanya mazuri, kuanzia sasa Yesu anaharibu kazi za huyo Ibilisi ndani ya huyo mtu ili awe mtu mzuri. Shangilie Bwana Yesu ambaye hata sasa yupo hai, anaendelea kuziharibu kazi za Ibilisi kwenye maisha ya watu kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa kumpigia makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo habari inapatikana kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Inapatikana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Utasoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa kwanza mpaka wa 20. Naomba tusogee mbele kidogo. Pia sio tu Yesu alifanya hivyo, na wanafunzi wake pia waliendelea kuziharibu kazi za Ibilisi. Yeye mwenyewe Yesu akihusika kuziharibu, maana ndiye aliyeletwa duniani makusudi aziharibu kazi za Ibilisi. Ameendelea kufanya kazi kupitia watumishi wake. Tunaona kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anatumiwa sana na watu. Wao walikuwa wanapata faida kwa kumtumia yeye, kwa sababu ndani yake alikuwa na pepo wa uaguzi, alikuwa na roho ya uaguzi ambayo ni roho ya kishetani, ambayo yeye anatumika, wenzake wanapata faida, yeye hapati faida yoyote. Walimtumia kupata faida kwa sababu ya roho chafu, roho ya uaguzi iliyokuwa ndani yake. Lakini Paulo akati amebadilika sasa, alikuwa Sauli, alipotambua kwamba yule binti ana roho ya uaguzi ndani yake, ndipo alipokemea yule pepo akisema, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu. Yule pepo uaguzi akatoka, na wale watu waliokuwa wanapata faida wakapata hasara. Yesu yupo kuziharibu kazi za Ibilisi. Wote waliopata faida wakikutumia wewe kwa sababu ya mapepo walioweka ndani yako, kwa sababu ya roho chafu walioweka ndani yako, kwa sababu ya roho mbaya walioweka ndani yako, kwa sababu ya majini walioweka ndani yako, Yesu anao uwezo na yupo kuharibu kazi za Ibilisi, kutoa hizo roho chafu, kuyatoa hayo mapepo yaliyo ndani yako ambayo wako wanaokutumia kufanikiwa, wanapata faida kwa ajili yako wewe, lakini wewe haupati faida yoyote. Yesu yupo tayari kuharibu. Mshangilie Yesu kwa sababu yuko tayari kuharibu hizo kazi za Ibilisi kwenye maisha yako. Hiyo roho ambayo ndugu zako, hiyo roho ambazo shangazi zako, hiyo roho ambayo bibi zako, hiyo roho ambazo babu zako, hiyo roho ambazo shangazi zako na wajomba zako, hizo roho ambazo mabosi zako, hizo roho ambazo ndugu zako waliweka ndani yako ili wapate kufaidika kupitia wewe, lakini wewe upate hasara. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zitoke. Sema toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Sema wewe roho uliyeingia ndani yangu, wewe pepo uliyeingia ndani yangu, wewe jini uliyeingia ndani yangu, kutoka kwa shangazi yangu, kutoka kwa bibi yangu, kutoka kwa mama mdogo, kutoka kwa baba mdogo, kutoka kwa baba mkubwa, kutoka kwa mjomba, kutoka kwa babu, kutoka kwa bibi, kutoka kwa mwajiri wangu, kutoka kwa bosi wangu, kutoka kwa baba yangu, kutoka kwa mama yangu, kutoka kwa kaka yangu, kutoka kwa dada yangu, kwa Jina la Yesu Kristo aliyedhihirishwa, aliyeletwa duniani ili aziharibu kazi za shetani. Wewe ni kazi ya shetani kwenye maisha yangu. Wewe ni kazi ya shetani kwa mke wangu. Wewe ni kazi ya shetani kwa mwenza wangu. Wewe ni kazi ya shetani kwa watoto wangu. Wewe ni kazi ya shetani kwa wadogo zangu. Wewe ni kazi ya shetani kwa mama yangu. Wewe ni kazi ya shetani kwa baba yangu. Sema hivyo kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Nazo zinakuachia kwa jina la Yesu. Kwa sababu Yesu alidhihirishwa ili kuziharibu kazi ya Ibilisi. Hakuna kazi ya Ibilisi ambayo itaendelea kufanyika kwenye maisha yako. Hakuna kazi ya Ibilisi ambayo itaendelea kufanyika kwenye maisha yako. Hakuna kazi ya Ibilisi ambayo itaendelea kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa kuwa Yesu aliletwa ili aziharibu hizo kazi, hata sasa anaziharibu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ona alipofanya Paulo. Tusome kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari ule wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari ule wa 16. Nitasoma mistari michache mpaka wa 20. Mstari wa 16 anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha tunafukuza pepo wowote ambao wamekuja kwenye maisha yetu, ambao shetani anawatumia, anawatuma, akiwatumia hata ndugu zetu au ndugu zetu wakituma hayo majini, wakituma hayo mapepo, wakituma hizo roho chafu na roho mbaya zije kwenye miili yetu, zije kwenye akili zetu, zije kwenye nafsi zetu. Ndio maana zimeingia kwenye akili ya mtu, zinamchanganya mtu, hazimpi kuona lipi sahihi. Zimeingia kwenye mwili wa mtu, zinasababisha maumivu na magonjwa ambayo hata mtu anatumia dawa wala haponi. Zimeingia kwenye roho ya mtu, zinamfanya mtu amekuwa muovu, amekuwa mlevi kupindukia, amekuwa ni muovu kupindukia. Zimeingia kwenye nafsi ya mtu, zimemtawala na kumfanya asifikiri masuala ya maisha yake, haoni kwamba muda unaenda, haoni umri unaenda. Zimeingia kwenye maisha yake ili zipate kumkwamisha. Lakini ni wajibu wetu kusema kwa jina la Yesu, kusema kwa jina la Yesu Kristo, ewe pepo uliyetumwa na ndugu yangu, uliyetumwa na shangazi yangu, uliyetumwa na bibi yangu, uliyetumwa na kaka yangu, uliyetumwa na dada yangu, uliyetumwa na mfanyakazi mwenzangu, uliyetumwa na bosi wangu, uliyetumwa na msimamizi wangu, uliyetumwa na mtu wa karibu na mtu wa mbali, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru, hauwezi kuendelea kukaa, hauwezi kuendelea kusimama, hauwezi kuendelea kufanya kazi zako ndani yangu, kwa sababu Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi, na neno la Mungu linaonesha siku zote amekuwa akiharibu, hata sasa ameharibu. Aliharibu alipokuwa duniani katika mwili, ameendelea kuharibu pia akiwa hayupo duniani. Yesu aliendelea kuharibu kazi za Ibilisi akiwepo duniani, na ameendelea kuharibu kazi za Ibilisi akiwa pia hayupo duniani, yuko mbinguni. Ewe pepo, kwa jina la Yesu, toka kwenye akili za watu, toka kwenye mioyo ya watu, toka kwenye nafsi za watu, toka kwenye miili ya watu, toka kwenye roho zao, toka kwenye akili zao, toka kwenye fahamu zao, toka kwenye matumbo yao. Umekaa kwenye tumbo, umekuwa ugonjwa wa tumbo, toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye kifua, umekuwa ugonjwa wa kifua na pumu, toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye kichwa, umekuwa ugonjwa wa kichwa, toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye mifupa, umekuwa kansa mifupa, toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye moyo, umekuwa presha, toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye Maisha ya mtu unamchanganya asijue la kufanya, unamkwamisha, umemfanya kuwa mlegevu, asichukue hatua mapema kwa sababu upo kwenye akili zake, unamzuia hatua zake zisiende mbele. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka. Unatia uzito kwenye akili, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Umetumwa na ndugu, toka kwa jina la Yesu. Nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, kamrudie aliyekutuma kwa jina la Yesu. Umetoka popote, nenda huko huko. Umetoka popote, nenda huko huko. Umetoka kwa rafiki yangu, nenda huko huko. Umetoka kwa ndugu yangu, nenda huko huko. Umetoka kwa wazazi wangu, nenda huko huko, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilie Bwana Yesu aliye tayari kuharibu kazi za ibilisi kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu aliletwa. Ndio maana vizuri kumpokea Yesu. Ndio maana vizuri kumkubali Yesu. Ndio maana vizuri kumwamini Yesu, maana alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yangu, ili asiharibu kazi za ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa utamke, ufukuze. Hii ndio jinsi ambavyo unaweza kufanya kazi za ibilisi zisifanikiwe, zisiendelee kusimama, zisiendelee kufanikiwa, zisiendelee kusonga mbele. Kwa kusema kwetu, kwa kuamuru kwa jina la Yesu kwamba ziharibike, zitaendelea kuharibika. Kwa kusema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu Kristo, kila alichokipanda shetani kipate kufa kisiote. Kila alichokiinua kwa jina la Yesu Kristo kianguke chini. Kila alichokitengeneza kwa jina la Yesu kibomoke, kiharibike. Kila alichokijenga kibomoke kwa jina la Yesu. Kila alichokileta kiangamie na kupotea kwa jina la Yesu. Kila alichokifanya kiharibike kwa jina la Yesu. Kila alichokiumba kife kwa jina la Yesu. Kila alichokitengeneza kiharibike kwa jina la Yesu. Kila alichokipanga kipanguke kwa jina la Yesu. Kila alichokipanga kivurugike kwa jina la Yesu. Mipango yake ivurugike, kazi zake ziharibike, mambo yake yaharibike kwa jina la Yesu. Nguvu zake ziharibike kwa jina la Yesu. Watu wake washindwe, hofu ziwapate watu wake, watu wake wakosee kwa jina la Yesu. Walichoelekezwa wakosee, maarifa yao yawatoke, hekima yao iwatoke, ufahamu wao watoke, watiwe bumbuwazi, wasielewe chochote, wasiweze kufanya chochote, wapigwe butwa, wasiweze kufanya chochote, washindwe kila wanachokifanya, wakosee wanachokifanya, kikawarudi wenyewe, kikawapate wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Maana mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za ibilisi na ziharibike kwa jina la Yesu. Anachokifanya sasa kiharibike, atakachokifanya baadaye kiharibike, atakachokifanya mchana kiharibike, atakachokifanya alasiri kiharibike, atakachokifanya usiku kiharibike, atakachokifanya usiku wa manane kiharibike, atakachokifanya alfajiri kiharibike, atakachokifanya asubuhi kiharibike, atakachokifanya wakati wa ujana kiharibike, wakati wa utoto kiharibike, wakati wa uzee kiharibike. Kila anachokifanya ninaamuru kwa jina la Yesu, kazi za ibilisi juu ya maisha yetu zipate kuharibika. Endelea kumwambia Mungu, endelea kusema, sema ziharibike kazi za ibilisi za kwenye maisha yangu ziharibike, kupitia ndugu zangu ziharibike, zinazotoka kwa ndugu zangu zipate kuharibika, zitokazo kwa mke, zitokazo kwa mume zipate kuharibika, zitokazo kwa mama yangu, zitokazo kwa baba yangu zipate kuharibika, zitokazo kwa shangazi zangu, zitokazo kwa bibi zangu, zitokazo kwa babu zangu, zitokazo kwa baba zangu wakubwa, baba zangu wadogo, mama zangu wakubwa, baba zangu wadogo, zitokazo kwa wajomba, zitokazo kwa mashangazi, zitokazo kwa mabinamu, zitokazo kwa wafanyakazi wenzangu, zitokazo mahali popote, zipate kuharibika. Zinazotokana na mabosi zangu zipate kuharibika, watu wa karibu zipate kuharibika, Zitokazo kwa ibilisi kuzimu ziharibike. Na amuru haribika, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Munaharibika kwa jina la Yesu, munavurugika kwa jina la Yesu, munapanguka kwa jina la Yesu, zinakufa kwa jina la Yesu, zinaangamia kwa jina la Yesu, zinavunjika hizo kazi kwa jina la Yesu. Bali kazi za Mungu kwenye maisha yangu zipate kusimama, zipate kufanikiwa. Kazi za Mungu kwenye maisha yangu zipate kufanikiwa, zipate kuendelea, zipate kufanikiwa. Kazi za Mungu kwenye maisha yangu zifanikiwe. Kazi za Mungu ziendelee vizuri, ziwe nzuri, zibarike, zikomae, zizae matunda, zichipue, zizae matunda, ziendelee vizuri katika jina la Yesu. Rapakoria narabasaka rendorobosakataramando riko rabasaka rendorobosakata rekoriandorobosaka rapashatarabasaka rekorabasiki oramanderebosarabakiria rekoriandarabasaka rakalandoroboseke rapakoradarabasia orabaseke rekorabasata rekoriandarabasa orabaseke orabaseke rindorabasaka orabaseke rindarabasaka orabakeriandorobosa rapakora manderebo rikasakataya mando roporiandarabaso rekora manderebo rikarabasaka rekoriandarabo roporianderebo shikataramande rikoriandarabaso rekoramandorobosa rapasheketara roporiakeriandaba roporindarabase rendorobosaka rekoramanderebo rikarabasaka. Usiache kuomba zile zilizosababisha hata hayo maumivu. Sema kazi za ibilisi za maumivu mwilini mwangu vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Sema kwa habari ya akili zako, sema kwa habari ya ufahamu wako. Horisaka shauri mesaki hori mandorobo. Sema kwa habari ya akili yako, mwambie, sema kazi za ibilisi zilizofunga akili yangu zivunjike. Kazi za ibilisi zilizofunga fahamu zangu ziharibike. Kazi za ibilisi zinazoharibu ubongo wangu ziharibike. Kazi za ibilisi kwenye kifua changu ziharibike. Maumivu ya kifua yaachie. Kazi za ibilisi kwenye kifua ziharibike. Maumivu ya mgongo yaachie. Kazi za ibilisi kwenye uti wa mgongo ziharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi za ibilisi, huo hayo maumivu ya tumbo yaambie wewe ni kazi ya ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Ewe maumivu na ugonjwa wa tumbo, achia kwa jina la Yesu. Wewe ni kazi ya ibilisi, lazima uharibike. Sema umeharibika, sema zimeharibika, zimeharibika tumboni, kazi za ibilisi. Zimeharibika kifuani, kazi za ibilisi. Zimeharibika kichwani, kazi za ibilisi. Zimeharibika mifupani, kazi za ibilisi. Piga tumbo lako, sema zimeharibika kazi za ibilisi kwa jina la Yesu. Piga kifua chako, sema zimeharibika kazi za ibilisi kwa jina la Yesu. Piga kichwa chako, sema zimeharibika kazi za ibilisi kwa jina la Yesu. Jishika kiuno chako, sema zimeharibika kazi za ibilisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika mguu wako, sema zimeharibika kazi za ibilisi katika mguu wangu kwa jina la Yesu. Ukiwa na presha, weka mkono kwenye moyo, sema kwa jina la Yesu, kazi za ibilisi kwenye moyo wangu zimeharibika, zimeharibika, zimeharibika. Mtoto akiwa anaumwa, weka kwenye kichwa cha mtoto mkono, sema kazi za ibilisi kwa jina la Yesu zimeharibika. Mateso yameharibika, maumivu yameharibika. Hakuna maumivu tena, hakuna mateso tena, hakuna ugonjwa tena, haiko presha kupanda tena, haiko presha kushuka tena, hakuna maumivu ya kichwa tena, hakuna kuchanganyikiwa tena, hakuna uzubavu tena, uzubavu hakuna tena, uzubavu hakuna tena, uzubavu hakuna tena. Orikaramandorobosia shekaramando rekoriandapa rekosakata rekoriandolobo risandarama rendolobosika rapasheke roporiandaraba rikandarabasika roporiatekiamando poranasikataya rekoriandolobosa ikatamandorisiati potorindeshe rapokoterindaba.
Sekeneribo ropokoramande likarabasaka rendorobo. Usiache kusema ziharibike kwa jina la Yesu. Usiache kusema ziharibike kwa jina la Yesu. Zilizofanyika zamani, zinazofanyika sasa, zitakazofanyika, hizo kazi za ibilisi zinazofanywa na mapepo, zinazofanywa na majini, zinazofanywa na mizimu, zinazofanywa na mashetani, zinazofanywa na roho chafu, zinazofanywa na roho mbaya, zinazofanywa na ndugu ambazo ndugu zangu wanafanya kwa uchawi, kwa uganga, ziharibike kwa jina la Yesu. Haribika, umeharibika we kazi ya ibilisi, umeharibika kwa jina la Yesu, umeharibika kwa jina la Yesu, umeharibika kwa jina la Yesu. Zimeharibika, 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 zimeharibika kwa jina la Yesu, zimeharibika kwa jina la Yesu, zimeharibika kwa jina la Yesu, zimeharibika. Oh, ramamariza siko shandarabasi rekoriando rapako resakata rendorobosa rekotereba roboshata rapakoriane rekataramando redarabasa orabaseke rikaramando rekataramanda rekoriandorobosa pataramande rekoriandaraba oraba shekerando reposeke rapakora tikarama rekoseke ropokori tanama rikose apokoteke churanami ratoborisi tandarama poseketaro retosikaya edobi sakito ratokia sandekaya rendobia tunasiki rakodani mando ete posotaya kilandea tuladeki pulatani korataya sheteketo rakokoplesna pulatenai orabaketa setoriana pesakiano rapakotere izaniba posetekeka roboyatiza shendabaro kerianamane esekeha kulaisia sheria bandurubos.